Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Ni Mwachumbe Michael, mtumishi wa Mungu. Ni siku nyingine njema, tunashukuru na kusema ni asante kwa sababu ametujalia, ameturuhusu, ametuneemesha. Kwa hivyo tumshukuru na kusema ni asante, kwani sisi sio watenda mema sana, sisi sio watiivu wa neno lake, bali yeye ameturuhusu tuwe na afya nzuri, tuwe na amani kwa upendo wake tu. Kwa hivyo leo ni siku nyingine, ningependa kuendeleza mafundisho kuhusu kufunga ni nini. Ni nini maana ya kufunga? Yaani fasting. When you fast, what is the meaning of fasting? First of all, what is fasting? Ni nini maana ya kufunga? Kwanza kabisa, kufunga ni nini? Kufunga ni kujitenga na mambo ya mwili ili umkaribie Mungu. Kuna mambo katika maisha huwezi pepa mambo mawili. Lazima uajilie jambo moja ndiyo uendelee na moja ndiyo ufanikiwe. Huwezi ukazungumza at the same time unameza maji. Nafikiri tunapatana. Haiwezekani unakunywa maji wakati huo huo bado unapeana jibu kutoka kwa mtu amekuuliza swali. Pande hiyo nafikiri tumepatana. Basi na katika roho, mambo ya kiroho, hizi ni falme mbili, kuna mwili na kuna roho. Na roho siku zote hupishana na mwili. Ukitaka kujitakasa, kutembea kulingana na mapenzi ya Mungu, mwili siku zote unakuzuia. Kama sasa ungependa uwe na amani na watu wote, uheshimiane na watu wote, lakini kwa sababu kuna mtu atazungumza vibaya kuhusu kabila lako, kuhusu familia yako, kuhusu jinsia yako, utapata umekerwa, umekasirika. Lakini ndani ya roho yako utasema kwamba na ni kweli, sikupaswa kukasirika, huyu mtu amesema ukweli. Kwa hivyo unaona vita sio kati yangu na mtu mwingine, vita iko ndani yangu peke yangu, mimi na mimi. Bapo tuna nafsi mbili, tuna nafsi tatu. Bayo nafsi moja ni mwili wa nyama na kuna mwili wa roho, ambapo roho angependa kuishi kwa utakatifu na amani na furaha na watu wote. Lakini mwili wa nyama unatamani mambo si mazuri, hayampendezi Mungu. Kwa hivyo tunaposema mambo ya kufunga kwa ajili ya maombi ya jambo fulani, unafunga kwa sababu ya jambo fulani, ni kujitenga na mambo ya mwili, ndiposa umkaribie Mungu kiroho, usikie sauti yake. Mafundisho haya yataendelea na yanatoka kwenye kitabu cha Isaya 58. Ukiisoma yote utafundishwa jinsi ya kufunga au sababu ya kufunga. Hatufungi kwa sababu hatutaki kukula, sio kwa sababu tunataka kukonda. La, hatufungi kwa kuonyesha watu. Unapofunga unajitenga na mambo ya dunia, ukimkaribia Mungu akuonyeshe mambo yajayo. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi.